Gereza ni eneo linaloogopwa zaidi. Gerezani ni sehemu inayoongoza kuwa na sifa lukuki tena za kutisha. Sasa leo naomba tuachane na mambo ya kutisha yanayotokea gerezani. Nataka nikueleze namna ambavyo wafungwa wanavyokula raha hadi husaza wakati mwingine katika magereza tofauti tofauti duniani. Gereza namba 1 ni gereza la Halden kutoka Norway. Wallahi tena utatamani ufungwe katika gereza hili, kwani kuna kitanda kizuri, chumba kikubwa na cha kutosha, friji, kabati, television na vitu vyote vya muhimu vinapatikana ndani ya gereza. San Pedro La Paz kutoka Bolivia, na hili ni gereza la kipekee zaidi duniani, kwani kisheria wafungwa huishi na familia zao gerezani, na jinsi palivyo ni kama mtaani tu. Kuna maduka, migahawa na vitu vingine vyote vinapatikana mtaani, isipokuwa tu hauruhusiwi kutoka nje ya gereza. Gereza namba 3 ni gereza la San Antonio kutoka Venezuela. Ukifika katika gereza hili utashindwa kujua kama ni gereza au ni night club, kwani wafungwa huruhusiwa kufanya starehe zote unazozijua duniani. Ndugu wa wafungwa huruhusiwa kukaa hadi usiku, ambapo kila siku ni party humo ndani, hadi waliokuwa huru wanatamani wangekuwa wafungwa.
Na hii.